Huku watani wa jadi klabu ya Yanga wamezindua jezi ya taifa. Wamesema Yanga wamezindua jezi bora toka 61 nchi imepata uhuru. Wewe ni mnyama. Unakubaliana na hoja ya wananchi au unapinga hoja yao?
Ni kwa mtazamo wao. Inaweza ikawa bora kwao, isiwe bora kwangu.
Bwana Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka Triple C yupo kwa wananchi kutoka Msimbazi. Unafikiri hapa Yanga wamepata mchezaji bora wa daraja gani?
Kwani tulipopigwa 5-0, 5-1, sijui 5-0, Chama si alikuwepo? Sasa tunashangaa nini kuondoka? Kwa Simba ilikuwepo tangu yeye hajazaliwa. Amekuja akaikuta amejiunga. Kwa hata akiondoka si haitustui. Tunaamini wachezaji wengine watakuja wataitumikia na wataleta mambo mazuri. Mimi nakuahidi brother.
Niahidi.
Yaani Simba ya mwaka huu inakuja kufanya mabadiliko mpaka watu waamini.
Bwana Ahmed Ally anazungumzwa kama mchezaji bora zaidi aliyesajiliwa dirisha hili kubwa. Ahmed Ally amekuja na ubaya ubwela. Kwangu nako niambie Ahmed Ally unamuonaje? Ukiacha kumzungumza kawaida kawaida, Ahmed Ally ni kwako ni kijana wa namna gani?
Kwanza Mohamed Ally ni mtu ambaye yani kidogo yani ana kitu fulani hivi cha tofauti. Alafu hilo neno ubaya ubwela, hilo ni neno la Kibantu ambalo maana yake mtakuja kuiona hapo kwenye Simba Day na kwenye siku ambayo watakutana Simba na Yanga ndio mtajua nini maana ya ubaya ubwela. Ila hilo ni neno la Kibantu, weka kichwani.
Kwa Ahmed Ally unampa kongole.
Kabisa.
Bwana pale Yanga si unafahamu kikosi chao cha mwaka jana, unafahamu timu yao ilivyokuwa bora mwaka jana ikachukua ubingwa, si unafahamu? Mimi nakupa nafasi. Hebu mchomoe mchezaji mmoja umlete Simba pale. Ukipewa nafasi utamchomoa nani kule Yanga?
Kwamba
Ukipewa nafasi ya kumchukua mchezaji mmoja Yanga aje Simba, utamchukua nani na kwa nini?
hata mmoja ni sioni, yani kwa kikosi cha mwaka huu sioni kama kuna mtu ambaye anastahili kucheza Simba.
Hamna. Hata Aziz Ki.
Aziz Ki wapi wewe? Ashachoka yule. Wewe subiri uone mwaka huu.
Subiri tuone.
Subiri uone mwaka huu.
Kweli?
Uhakika mimi nakwambia.
Kwa hiyo tarehe 8 mechi ya mtani unategemea nini? Mtani na Yanga na Simba unategemea nini kwa timu yako?
Anakufa nyingi mtani.
Anakufa nyingi.
Anakufa nyingi, mimi ndo nakwambia hiyo.
Jezi zao wameweka namba 5, jezi yao ina mkono, jezi yao mpya moja ina goli 5, ina mkono jezi yao. Wanakumbushia kidonda kama wana kumbukumbu nzuri na nyinyi. Yaani nyinyi kwenu nyinyi kitoga tu.
Wangeongezea moja kwa sababu si wenyewe tushampiga 6-0.
Nyinyi mshapiga 7 miaka 70 70 huko.
Sasa kwa nini hajaweka 6 kaweka 5? Kwa hiyo mwenyewe anajua kilichomtokea hapo nyuma.
Anafahamu. Ukiondoa boxing, ukiondoa mpira, wewe ni mpenzi wa muziki?
Mimi napenda kusikiliza muziki, lakini mimi muziki napenda kusikiliza ni muziki wa hip hop.
Oho, walete. Bwana unaona brother yule pale? Yule ni msanii kabisa wa muziki wa hip hop, reggae, raga, dance na mambo yote. Kwenye muziki wa hip hop bongo unamkubali nani sana?
Disaster Vina.
Bwana Vina Disaster. Bwana huyu wa ndani ndani huyu. Hip hop ya ndani, ile hip hop yenyewe unajua ile ambayo tunasema ndo ile roots kabisa ile pale.
Hizi zile za kina Vina, za kina One Incredible, akina Songa, akina PMC. Hizo ndo nyimbo zangu ambazo mimi nakaa na kusikiliza.
Ngoma gani kwa Disaster Vina unaikubali sana?
Nyingi mno. Nyingi mno yani. Nikisema kwamba yani naanza kutaja sijui moja ngoma kibao, kwa sababu yule jamaa ni mtu ambaye anakaa na kutunga nyimbo.
Ngoma kibao. Caution sana.
Yaani anatuliza ndonga yani, hapo ndo anaachia kitu.
Anaandika sana. Mstari gani unakubali kwenye ngoma ya Disaster Vina, yoyote ile mstari wowote unaokumbuka?
Sikuwa nadhani, sikuziamini ndumba, nilifuga
Oyo! Bwana huyu ni Komando. Komando sasa naomba niambie kitu kimoja. Kirahisi tu. Anayekuwa Alikiba hapa, anayekuwa Diamond hapa, unaondoka na nani?
Wote wale nawakubali sana, wale wote nawakubali sana.
Wote? Au sio? Wote wanako sana.
Hapo wote wa nyumbani Kigoma, kwa mimi siwezi nikawakataa, wote nawakubali.
Kigoma. Bwana Baba Levo hapa, Mwijaku hapa, unaondoka na nani? Naona wa nyumbani. Maana wao kibila nyumbani wewe.
Wote wa nyumbani pia kwa wote familia.
Wote wa kunyumba. Bwana anayekuwa hapa Inspector Harun Babu hapa anapekwa Juma Nature hapa, unaondoka na nani?
Inspector.
Kwa nini?
Namkubali tu binafsi.
Bwana anayekuwa Harmonize hapa anayekuwa Rayvanny, unaondoka na nani na kwa nini? Ngoma ngumu nyumbani, wa kunyumba.
So wako nyumba lakini wote wa kusini kusini huku kwa wote wako poa, lakini naona kwangu mimi kama Harmonize ana kitu fulani hivi.
Wako poa si ndio? Au sio? Anayekuwa Mwakinyo hapa, anayekuwa Mfaume hapa, unaondoka na nani na kwa nini?
Mwakinyo hata sipepesi macho.
Mwakinyo na papesi macho. Kweli? Acha masiara.
Mimi namkubali sana jamaa.
Kabisa. Bwana anayekuwa Faisali hapa, anayekuwa Ziki hapa, unaondoka na nani na kwa nini?
Halo wewe.
Hiyo ngoma ngumu.
Kumeza, eh? Bwana, asante sana.
Poa poa.
Shukrani.